Mimi naitwa Meki Banzi, ni kocha wa Kitwiru Veterani. Kuhusiana na mashindano ya Ritta Kabati, kwa namna moja au nyingine tumejiandaa vya kutosha. Yaani wanasema pomoni mpaka tunamwagika. Tumejiandaa mpaka tunamwagika. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Tunawasubiri hao wapinzani wetu siku ya ufunguzi ndani ya dimba la Cardiff pale chini Ipogoro. Wataona, wajiandae na wao. Timu ya Zimamoto sasa hivi tulikuwa tuna mambo mengi kidogo. Unajua ipo timu ya taifa ya Zimamoto. Pale tulikuwa tunawakilisha mkoa, kwa hiyo kuna wachezaji tayari washachaguliwa kwenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo tukaona timu yetu itakuwa dhaifu sana kwa sasa hivi tukicheza kwa mkoa tu. Maana yake nini? Sasa hivi tumechukua timu ya nyumbani sasa. Tupo na yule striker matata kabisa ndani pale, Rajabu Alichanzi. Si unamjua mwenyewe midfield ya hatari ya Zimamoto na Uokoaji. Hiyo imesema itachezea Kitwiru Veterani. Lakini bado haitoshi. Tuna mtu anaitwa Jose yupo pale ndani pale. Tumesajili vya kutosha sana. Au wanaitwa nini Eagle sijui. Wajiandae. Kama unavyojua mwaka jana tulitoka kwenye raundi ya 4 kama sikosei, na tulitolewa na timu kubwa kabisa Iringa ambayo ilimfunga hata Yanga. Tulitolewa na Lipuli kama unakumbuka. Tulifungwa sio nyingi sachi kama watu wanavyofikiria. Tulifungwa goli 4 sijui 5 zile, sio nyingi kwa sababu kuna hata wenzetu Simba walishai kufungwa 5 kama unakumbuka. Kwa hiyo sisi kwetu sio nyingi, tatu tunacheza kwenye hatua ya makundi. Lakini tunachoshukuru kwa Mungu, aliyetuadhibu sisi alikuwa Lipuli, lakini naye alikuja kuadhibiwa. Naye alikuja kuadhibiwa vibaya na bingwa. Mimi ninachowaambia tu wajongee pale Cardiff, pale uwanja wa Ipogoro, waone radha. Waone radha. Kama wanapenda vitu vizuri, wakati wao mwafaka umefika sasa. Kitwiru Veterani inawaambia waje waone mzigo watakaopewa hao jamaa zetu wa sijui Black nini huko, sijui Black Eagle, sijui kitu gani wanaotokea vijijini huko, waje waone radha tutakavyowaadhibu hao jamaa.